Taarifa ya shoroba za mahakama Rashid, ambapo wale maafisa wa polisi wamewaondolea mashtaka watatu waliokamatwa kwa tuhuma za kuhusika katika shambulizi la 14 Riverside.
Hawa watatu wao hawahusiani na kile ambacho Wakenya wanasubiri. Kumbuka kwamba una makala unasubiri siri ya Isiolo.
Naam, hawapo.
Hawa wapo katika yale ambayo umeweza kuyatafuta. Sasa.
Na sasa tuangalie jinsi Martin Munene anavyosema katika eneo hilo. Munene, kama unanipata, watatu hao wameweza kuondolewa mashtaka kwa ukosefu wa ushahidi dhidi yao. Hebu tueleze zaidi.
Naam, asante sana Hassan na Rashid. Bila shaka tuko katika mahakama ya Nyeri na ni katika mahakama hii ambayo iko nyuma yangu. Hapa ndipo watu watatu hao ambao walikuwa wamefikishwa mahakamani kama washukiwa waliojihusisha na masuala ya ugaidi waliweza kuachiliwa huru hii leo. Koti hii iliweza kusikia kutoka kwa upande wa mashtaka ya kwamba baada ya wiki moja ya upelelezi, watu wa kwanza walifikishwa hapa Jumatatu na upande wa mashtaka ukaomba muda zaidi wa siku 5 ili waweze kufanya upelelezi zaidi, lakini hii leo walifika hapa na kusema kwamba baada ya kupeleleza waliona kwamba ama waligundua kwamba hakuna haja ya kuwafungulia mashtaka watu hawa watatu. Hata hivyo, kati ya watu hawa watatu, ukiniruhusu tu nisome majina yao, Abdul Kiferenge, James Mwai na Habiba Hansur. Walipatikana kwamba mmoja kati yao ambaye ni James Mwai tayari alikuwa amepokea mafunzo ambayo ilimfanya akuwe na msimamo mkali ama radicalized. Hivyo basi wakasema kwamba ama tuliweza kuzungumza na maafisa hao wa usalama wakatuarifu kwamba wao huyu mmoja watakuwa wakimpeleka ili apokee mafunzo chini ya kitengo kinachojishughulisha na maswala ya ugaidi. Vile vile wengine hao wawili watakuwa tu wakiangaliwa na wakati wowote ambapo watu ama viongozi wa usalama haswa katika kaunti hii ya Nyeri wakitaka tu kuzungumza nao watahitajika kujisalimisha katika kaunti hii ama katika mahali popote pale watakapohitajika. Vile vile niseme kwamba hawa watatu walikuwa ni baadhi ya watu 14 ambao walitiwa mbaroni wiki iliyopita kuhusiana ama kujihusisha na masuala ya ugaidi. Na kati ya hao 14 watu 7 tayari wameshafikishwa mahakamani, watu watatu wakiwa ni hao, wengine wanne wanazuiliwa bado katika korokoro ya King'ong'o hapa katika mji wa Nyeri. Lakini kando na hao tuliweza pia kujulishwa tu na mmoja wa maafisa ambaye hakutaka kutajwa, akasema kwamba kati ya watu ambao waliweza kutiwa mbaroni wawili walikuwa ni wasichana wadogo wenye umri chini ya miaka 18. Hivyo basi hao wawili wanazuiliwa katika gereza la watoto hapa katika kaunti hii ya Nyeri eneo la Rurengo. Lakini sasa niseme kwamba watatu ambao walikuwa wamefikishwa hapa waliachiliwa huru, lakini hawakufunguliwa mashtaka yoyote, manake Jumatatu pale upande wa mashtaka ulifika hapa, walikuwa wameomba pia wanataka waweze kuchukua nakala za simu ili waweze kujua waliongea na nani, wamewahi ongea na nani. Lakini sasa baada ya wiki moja ama siku 5 baada ya kupeleleza, wamesema kwamba hawaoni haja ya kufungua mashtaka dhidi ya watatu hawa. Kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako. Mimi ni Martin Munene.